Wingi wa fujo iliyoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo Msambweni, kaunti ya Kwale, ilizidi idadi ya waliojitokeza kupiga kura. Japo ushindani ulikuwa mkali, wapiga kura wengi waliamua kusalia nyumbani, huku waliojitokeza wakikumbana na hali ya vurumai za hapa na pale, mbali na madai ya wizi wa kura na hongo.
Hamisi this morning, and I was shocked by the behavior of the former senator, one Muthama. I think it was totally unacceptable, and that should not be the direction we are taking. As members of parliament, we are expected to show good example, discipline, decorum, and ensure that voters have their will, and indeed their will.
Wapigaji kura wote wamekuwa very peaceful. Ushaona, ni baadhi tu ya viongozi ambao wameweza kuleta rabsha, na nafikiri maafisa wa usalama wameweza kufanya kazi yao na kuwakamata na kuwachukulia hatua ya kisheria.
Mgombea wa ODM Omar Boga alipiga kura yake katika uwanja wa Jogoo, huku mgombea huru Faisal Abdalla akipiga kura katika shule ya msingi ya Gasi. Hapa katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Jomo Kenyatta kulikuwa na sokomoko la aina yake baina ya upande wa Faisal na Boga. Vituo vya kupigia kura vilifungwa saa 11 jioni huku shughuli za kuhesabu kura zikianza. Kwa sasa ni saa chache tu zimesalia kabla ya wana Msambweni kumjua mwakilishi wao mpya baada ya kifo cha mbunge Suleiman Dori kupitia tangazo rasmi litakalotolewa na tume ya IEBC. Faith Anyula, K24, saa 1.